Lakini wale waliochaguliwa kulingana na vyumba vilivyopo sasa hivi ni 28,070 ambao ni sawasawa na asilimia 79.71. Kwa hiyo kuna asilimia karibu 21 ambao ni sawa na 7,000, sawa na 7,145 hawana vyumba ambayo ni idadi kubwa. Kwa tuna upungufu wa vyumba 148 kimkoa, ambapo wanaoongoza kwa upungufu mkubwa ni jiji la Dodoma, vyumba 52. Lakini ambao wamefanya vizuri wako sifuri ni Kondoa mji. Lakini ambao wanafuatia, na unaweza kuona kama kuna uwiano kwamba Bahi wameongoza na hata kwenye upungufu wana vyumba vitano tu. Kwa yako mahusiano ya uwepo wa miundombinu, vitendea kazi na performance ya watoto. Mpwapwa pia wako namba 2 na upungufu wao ni 12. Kwa hiyo kuna mahusiano ingawa sio wakati wote. Kwa nitaka nitumie fursa hii, lakini pia unaweza kaangalia kwa mfano Chemba. Chemba pia wana upungufu sio mkubwa, ni 8 kwa vyumba, ingawa na wanafunzi wengi sana. Wakati jiji wao wanafunzi sio wengi, lakini upungufu ni mkubwa. Kwa nilichotaka kusema ni kwamba tutakaa, na tumekuwa tukikaa tukikubaliana, na nakumbuka mimi mwenyewe nimepita kwenye kila halmashauri kwamba mwisho wa uchaguzi wa wanafunzi wa mwaka fulani ni mwanzo wa maandalizi kwa ajili ya wanafunzi wanaokuja. Kwa kinachoonekana, nahisi kwamba wenzetu hasa kwenye wilaya huwa hawafanyi maandalizi, hawapangi fedha kwenye budget, kwa sababu ingekuwa hela zinawekwa, huu upungufu tungekuwa tulishaumaliza muda mrefu. Na kwa sababu maoteo yapo kwenye ile mitihani ya moko, kwa unaweza ukajua kwamba utakuwa na wanafunzi wangapi mwaka huu, unaweza ukaanza kuandaa madarasa. Kwa hiyo nitaka nihimize tena kwamba haipendezi sana, yani kila mwaka tunakwenda kwa zimamoto, kwa kupeana tarehe, kwa kuwekeana masharti fulani fulani kwenye mambo ambayo tukiyapanga vizuri tunaweza tukayatekeleza bila hayo masharti. Nadhani hili nitaka tu tulichukue kama ni wajibu wetu sisi viongozi. Ni wajibu wetu kuona kwamba kama wewe ni kiongozi kwenye eneo, basi wewe sio kiongozi wa sekta moja, ni sekta zote kwenye lile eneo, kwa sababu sekta zote zile zikiungana ndio zinaleta maendeleo. Kwa tunategemea kwenye halmashauri muwe wazuri kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye elimu na maeneo mengine yote. Kwa lazima mgawe muda sawa sawa, hakuna eneo la kupuzia. Kwa sababu tungekuwa tumeyatekeleza haya yote, tukaweka miundombinu, tukahakikisha kila kitu kipo, madarasa yapo, then tunaweza tukaanza kutafuta sababu ya pili ni kwa nini ufaulu sio mzuri, tukarudi kwenye counseling ya wananchi na vitu mbalimbali, tukahakikisha utoro haupo, tukawa tuna eliminate tatizo moja baada ya nyingine, tutafika tutagundua changamoto yetu kubwa ni nini. Lakini kwa sasa hivi ni rahisi kuhisi kwamba inawezekana pia miundombinu inachangia, kwamba hakuna miundombinu kwa watoto ari ya kwenda kusoma kama motisha inakuwa haipo. Lakini la pili, ni lazima halmashauri zijiongeze. Inawezekana kwenye bajeti hamna. Ziko halmashauri ambazo zinaomba kibali TFS, wanavuna miti mapema, wanatengeneza madawati. Ziko halmashauri ambazo mimi nazifahamu hapa zinaagiza mbao toka Katavi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Kwa ni swala la kujiongeza tu, badala ya kusubiri mikakati mbalimbali ya kwenye budget, mnaweza mkaona kama mnatekeleza kwa mambo ambayo ni mazuri zaidi. Na jiji hamja perform vizuri. Hamja perform vizuri kwa sababu ndio mnaongoza. Of course mna budget kubwa, lakini mna upungufu wa madarasa 52 ambayo kwa kweli sio vizuri. Kama kioo cha makao makuu jiji, mnatakiwa hili lisiwepo kabisa, yani mlifute. Na kama kuna eneo ambalo ni muhimu kuwekeza, mkurugenzi wangu na mheshimiwa DC, ni kwenye elimu.
Kwa sababu yako majiji ambao mimi najua duniani yanajulikana kwa sababu ya elimu. Yaani kama center za elimu, ukienda London, ukienda Marekani kule, yanajulikana sana ni kwa sababu ya kuleta watu toka nchi mbalimbali kuja kusoma pale, kwa sababu ya ubora wa vyuo vilivyo. Kwa mimi naamini sisi tukiweka mazingira mazuri ya elimu hapa, na kwa sababu tayari sisi tunapokea viongozi mbalimbali, maana tutaitangaza Dodoma vizuri. Wako wa nje watakuja kusoma mitaala yetu ya NACTE, wako wa nje watakosa mitaala mingine ya Cambridge na nyingine, watakwenda kuitangaza Dodoma vizuri zaidi. Kwa hiyo nitaka nikuombe mkurugenzi, hili ulipe kipaumbele. Yaani hamna haja ya kupeana tarehe, ni jambo lazima kila mtu ajue kwamba watoto hawa waliobaki 7,145 wanarudi darasani kama ambavyo tumekubaliana, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza. Kwa hiyo niwaombe sana tulifanye hili. Lakini jambo lingine ambalo tusaidiane hasa viongozi wetu wabunge, mnapokaa kwenye mikutano na wananchi, watusaidie. Watoto ni watoro sana, hawaendi shuleni kwa sababu mbalimbali, na matokeo hao ndio wanakwenda kuwa wapiga kura, na anapokuwa mpiga kura mtu hana elimu, najua madhara yake. Ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kushawishika vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo tunawaomba sana mnapofanya ziara zenu, basi msisitize sana umuhimu wa watoto kwenda shule, hasa kipindi hiki ambacho elimu inatolewa bure. Itakuwa ni ajabu sana ukakutana na mtu kijijini ambaye hajui kusoma na kuandika au anacheza pool wakati yeye hajui kusoma na kuandika. Kwa kweli tu discourage kabisa katika kipindi hiki, ni fursa ya pekee. Nitaka niseme hili la elimu. Ule ufaulu au elimu tunayotaka kuwapa vijana wetu ambao tunaweza tukajivunia kwamba tumefanya kazi vizuri kwenye maeneo tuliyokuwa kama viongozi. Ni tegemeo langu kwamba uwe ni ufaulu au uwe ni elimu ile bora ambayo imewekewa misingi. Misingi ambayo ukiangalia kwenye utaratibu wa elimu yetu tunayo syllabus ya shule za sekondari, shule za msingi, form 5 na form 6, hata kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo iwe ni elimu ambayo mtoto anapokuwa amemaliza muda wake kama ni miaka 4 au miaka 7, imezingatia kile kilichopangwa kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7 na form 1 mpaka form 4, ukamilifu wa syllabus yake. Yaani hiyo ndio muhimu sana, na kwamba kama wewe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, sijui afisa elimu, utakapokuwa unaondoka na yule mwalimu mkuu, ule ubora usianguke kwa sababu umehamishwa au umetoka pale. Usiwe ni ufaulu ambao unazingatia jina la mtu. Wewe ufaulu ule uzingatie jina la mtu kwamba umeweka misingi ambayo itaendelea kudumu hata kama unaondoka. Hilo ndio la msingi sana. Na hiyo misingi ndiyo ameisema mkuu wetu wa wilaya hapa. Kama utaweka misingi ambayo itahakikisha kuna ufundishaji ambao ni sahihi, unafuatiliwa kulingana na ile syllabus ambayo inajulikana. Misingi utaiweka ya usimamizi, misingi utaiweka ya ufuatiliaji katika eneo lako, misingi utaiweka ya utawala katika eneo lako. Ukiyafanya haya, unaweza ukaondoka ukaenda ukastaafu, lakini ukaendelea kukumbukwa kwamba hii misingi mnayoiona aliifanya mtu fulani. Tuweke ile misingi ambayo mtoto akifaulu amefaulu kweli kweli, kiasi kwamba itakapofika baadaye anakwenda chuo kikuu au anakwenda kwenye competition ya kazi, anakuwa na sifa zote ambazo zimewekwa kwenye ile. Tumeshuhudia hapa watoto wanafaulu bwana division 1 na wengine wanakwenda mpaka chuo kikuu wanafaulu, lakini wakienda kwenye kazi, kwenye ajira competition wanashindwa kwa sababu hawakupata ile misingi mizuri ya elimu ambayo imeandaliwa. Kwa wengi walikuwa wanataka faulu, lakini kumbe ule ufaulu haujawa build na ile misingi yote ya component za elimu zinazotakiwa. Na ni bahati mbaya sana ambao tume kwenye English system tunapimwa sana kwa ufaulu. Ukipata 100 maana wewe ndio unaonekana unaelewa vizuri zaidi. Lakini ukienda kwenye job description mara nyingi unakuta ambaye Hata hakufaulu sana anaweza kuwa anafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pengine upimaji wetu haukuviangalia. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe wajumbe wenzangu kwamba ili uweke hii misingi ya ufuatiliaji bora, usimamizi ulio bora, ufundishaji ulio bora, utawala ulio bora, tunayo misingi, tunayo zile advantage, tunacho chanzo. Na chanzo cha kwanza ambacho nimekiona hapa ni kwamba kila mtu analifahamu tatizo. Hii ni capital kubwa sana. Everybody knows. Kila aliyesimama amesema. Anajua namna gani Bahi wamefanikiwa. Anajua namna gani Simiyu wamefanikiwa. So we know the problem. Nasema na mara nyingi tunasema kufahamu, yani kutoa, nasema kufahamu tatizo ni nusu ya solution.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.